Inakuwaje mtazamaji wa Bongo5 TV? Mimi naitwa Angel Masi na kama ambavyo tunafahamu hivi juzi kati kulikuwa kuna story ambazo zinasambaa mitandaoni zikimuonyesha Mabeste ambaye ni msanii wa muziki wa Bongo Flava akiwa analalamika kuhusiana na ndoa yake na kusema kwamba mke wake ameondoka ndani ya nyumba. Mke wake ameondoka ndani ya nyumba, amedai talaka kwa nguvu bila makosa yoyote. Kwa hiyo zilikuwa ni story ambazo zinasambaa mitandaoni sana na watu ama wananchi wakaanza kumwattack sana mke wa Mabeste ambaye anaitwa Lisa. Walianza kumwattack sana kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba Mabeste amemvumilia kwa mengi, wameishi kwa muda mrefu, ameumwa na matatizo yote, lakini mwisho wa siku amekuja kumwacha, wanawake ni wabaya. Sasa siku ya leo muda mfupi ambao umepita, Lisa aliweza kuposti kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameposti picha ambayo imeandika The Lisa Story exclusive interview ambayo alikuwa anafanyiwa na Simulizi na Sauti, na kitu ambacho amekisema ni kwamba nimekaa kimya muda mrefu nikiheshimu wewe ni mzazi mwenzangu na sikutaka kuumiza hisia za watoto wetu kwa namna moja ama nyingine. Hivyo kwangu ilikuwa muhimu kuheshimu yale mazuri kuliko mabaya, na katika kitu siwezi kubadilisha katika hii dunia ni wewe, ni mzazi mwenzangu na hawa ni watoto wetu, lakini naona imezidi. Majibu yote na maswali kwa upande wangu nitayajibu hapa, na hii ndio itakuwa interview yangu ya kwanza na ya mwisho. Naombeni media msinicheki tena, sitakuwa na la kuongea wala kupunguza. Akahitaji Simulizi na Sauti. Sasa bwana, kwenye Simulizi na Sauti amefanyiwa interview na wamefanya ni interview ndefu sana, wameongea vitu vingi sana, lakini kikubwa ambacho wamezungumza ni sosi ya wao kuachana na yeye kuachana na Mabeste ama kudai talaka kwa Mabeste. Amesimulia story nzima alipoanzia mahusiano yao, walipofikia, matatizo kidogo kidogo ambayo alikuwa akiendelea kwenye familia, wazazi wa Mabeste walikuwa hawamtaki, na matatizo yake ya kuumwa kipindi kile, chanzo cha matatizo yake na kila kitu ameweza kusimulia. Lakini kikubwa ambacho pia amezungumza ama aliulizwa ni kuhusiana na swala zima la kuachana na Mabeste, chanzo kilikuwa ni nini, na chanzo pia cha kuachana na Mabeste amekijibu kupitia Simulizi na Sauti. Amesema kwamba katika familia yeye ndo alikuwa mtu ambaye anafanya kila kitu, yani alikuwa ni mtu ambaye kama mke, pamoja na matatizo mengi ambayo ameyapitia, ni matatizo mengi sana kayapitia na ameyasimulia kule, ukienda utaiona hiyo interview. Lakini kikubwa ambacho amekisema kulingana na swala zima la kuachana na Mabeste ilikuwa pia ni swala zima la kuhudumia familia. Swala la kuhudumia familia kwa Mabeste ilikuwa ni kama mzigo kwake, alikuwa hawezi kuhudumia familia hata kidogo. Kwa kila kitu ambacho kilikuwa kikifanyika kwa ajili ya watoto na familia zilikuwa zikitumika nguvu za mwanamke peke yake. Kwa Mabeste alikuwa ni mtu ambaye anasubiri chakula kifike mezani yeye ale. Lakini sio lazima la kusema labda anaweza akatoka nje huko akarudi na kitu kwa ajili ya kupika au akarudi na kitu kwa ajili ya mke wake na nini ama watoto, alikuwa hawezi. Ila kikubwa ambacho alikuwa kikifanya ni kumtupia tu lawama mwanamke na kumbebesha mizigo ambayo ilikuwa ni mizito sana. Ilifika tu akawa anamvunjia heshima, anampiga. Na kingine ambacho anasema ni kwamba yeye kama mwanamke alijitahidi sana kadri awezavyo ili kuweza kumrudisha mwanaume wake kwenye ramani nzuri, ili waweze kuishi vizuri kwenye ndoa yao. Lakini pia mwanaume hakuwa na uelekeo. Alijitahidi kufanya kila kitu ili kuhakikisha kwamba labda mume wake anaweza akajirudi na kujua kwamba yeye anatakiwa aishike nafasi yake kama mume wa familia, lakini Mabeste kwake hiyo ilikuwa ni ngumu na hakuweza kuijua nafasi yake kama mume wa familia, bali ilikuwa tu ni mtu ambaye anasubiri mwanamke apike yeye ale, akute kitu kimeletwa nyumbani ale na hivyo. Lakini ilikuja kufika tu na kusema akawa anamshtumu na kumwambia kwamba yeye alilazimisha ndoa, kwa hiyo hakuwa tayari na hayo majukumu ya ndoa ya watoto wala nini, lakini mwanamke aliweza kulazimisha ndoa na akafunga ndoa kwa sababu alishinikizwa kwa ajili ya kufunga ndoa. Kwa ndo maana pia hata yote ambayo yanatokea yanaendelea, yani mwanamke ni mzigo na watoto ni mzigo, kwa hiyo ni yeye alilazimisha ndoa na hivyo. Lakini kitu kingine ambacho pia aliweza kukizungumza ni kuhusiana na swala zima la mahari. Kipindi ambacho Lisa anaolewa na Mabeste, alikuwa kama ambavyo tunafahamu ni kwamba kuna mahari ambayo inatakiwa itoke. Mahari huwa inatoka na mahari huwa mwanaume ndiye ambaye anatakiwa atoe mahari. Ni moja kati ya kitu ambacho amezungumzia. Amezungumza vitu vingi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho amekizungumza ni hilo swala zima la mahari. Siku ambayo walikubaliana kwa ajili ya kwenda kumuoa Lisa ama kwenda kutoa mahari, walikuwa wametoka vizuri. Ndugu wa Lisa alikuwa ameshafika pale Moshi kwa ajili wajomba nini kwa ajili ya kupokea mahari ambayo tayari Mabeste alitajiwa, naye amesema ilikuwa ni kama milioni 2 hivi. Kwa hiyo Walikuwa wameshafika Moshi kwa ajili ya kwenda kupokea mahari, lakini Mabeste alipofika tu pale Moshi akasema kwamba hana mahari, lakini alimwambia Lisa kwamba amekosa mahari na hela ambayo alikuwa anategemea kuipata basi alikuwa anategemea labda kuipata ataipata kwa wiki labda mbili ambazo zinafuata huko mbele, labda ndo atakuwa na hiyo pesa. Kwa hiyo Lisa ikabidi aongee na mama yake, mama yake wakajua jinsi ya kulisolve hilo tatizo. Na kitu ambacho kilifanyika ni kwamba waliweza kwenda kukopa pesa. Lisa yeye mwenyewe Lisa ndo alienda kukopa pesa kwa mtu ambaye ni mshikaji wake ambaye wanafahamiana, basi wakabadilishana pesa, yeye akapewa milioni 1 pale, yeye akaacha kadi ya gari ili atakaporudisha zile pesa basi kadi ya gari iweze kurudi. Kwa hiyo hela zilipatikana kwa staili hiyo. Kwa hiyo Lisa alienda kukopa pesa ya mahari akampatia Mabeste, Mabeste ndo akaenda kutoa mahari kwa kina Lisa. Na hiyo mahari mpaka leo haijalipwa. Na kitu kingine ambacho kinaendelea ni kwamba hiyo mahari mama yake Lisa huwa anaikumbushia kwa sababu kuna matatizo mengi ambayo walishai kupitia wao yeye na Mabeste. Kwa hiyo ni alikuwa anakumbusha tu kwa sababu mahari kwa mtoto wa kike ni lazima itoke, yani mwanaume hawezi kumchukua mwanamke bure, kwa hiyo ni lazima itoke mahari. Kwa hiyo alikuwa anaikumbushia, na kama ameshindwa kutoa milioni 1 basi atoe hata mbuzi na nini, lakini hicho pia kilikuwa ni kigumu sana kwake Mabeste, na mambo mengi sana alikuwa akiyafanya. Kwa ukitaka kujua mambo mengi ambayo ameweza kuyazungumza Lisa, mimi nafikiri unaweza ukaenda Simulizi na Sauti pale, utaweza kupata story nyingi sana kuhusiana na maisha yao, walipotoka, walipofikia hadi sasa hivi, kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha yao na nini. Lakini mpaka sasa hivi ameamua ku move on, ameamua kutoa huo mzigo kwa sababu matatizo yalikuwa ni mengi sana. Na kitu ambacho kinamshangaza ni kuona kwamba Mabeste analalamika kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba yeye labda Lisa ameenda kudai talaka bila tatizo lolote, wakati matatizo yapo mengi na matatizo ameweza kuyaelezea kwa Simulizi na Sauti. Hii ni Bongo5 TV. Kwa story nyingine basi endelea kusubscribe na kutufuatilia.